Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, napenda kukupa nasaha hii, nasaha ambayo itakuwa na faida kwako wewe, pia itakuwa na faida kwangu mimi. Na ni nasaha gani ambalo nataka nilizungumze? Ni kutokana na mambo haya matatu. Ndugu yangu, fahamu kuwa mambo haya matatu, jambo la kwanza kusengenywa, jambo la pili kukasirikiwa, jambo la tatu kuhusudiwa. Fahamu kuwa haya mambo yote ambayo nimeyataja min lawazimi hayati linsaniya, ni lazima kwa maisha ya mwanadamu kupambana nayo, ni lazima kwa maisha ya mwanadamu kukutana nayo. Fahamu maadamu upo katika ulimwengu huu, fahamu kuwa utahusudiwa, utakasirikiwa na utasengenwa. Fahamu hayo mambo matatu ni lawazimi hayati linsaniya, ni lazima katika maisha ya mwanadamu kupambana nayo. Kama tu mitume wa Mwenyezi Mungu waliotutangulia walichukiwa, walihusudiwa, walisengenwa, vipi mimi na wewe ndugu yangu Muislamu? Katika hali yoyote ile, uwe mwema utakutana na mambo hayo matatu, uwe mwovu utakutana na mambo hayo matatu, uwe mtu wa saizi ya kati kwa kati utakutana na mambo haya matatu. Ndugu yangu, siku moja al-Imam Auza'i alienda kwa mtu akasema, uridu baitan bijawari unasi. Akamwendea yule mtu Imam Auza'i rahimahullahu ta'ala, akamwambia nataka unipeleke katika nyumba ambayo inazungumzwa na majirani. Ni majirani wao akasema hivi, la yartabuna, majirani ambao hawachukii, wala yahsiduna, wala majirani ambao hawafanyi husda, wala yubghiduna, wala majirani ambao yani hawachukii tuseme. Fa akhadhani lilmaqabira, akanipeleka mpaka kwenye makaburini. Tumeelewana vizuri? Imamu Auza'i rahimahullahu ta'ala alienda kwa mtu akamwambia, naomba unipeleke katika nyumba ambayo nitakuwa na majirani, la yartabuna, majirani ambao watakuwa hawasengenyi, wala yahsiduna, wala majirani ambao watakuwa hawafanyi husda, wala yubghiduna, wala majirani ambao watakuwa hawachukii. Akamchukua yule bwana ila makabira, akampeleka mpaka makaburini, akamwambia hunna, hapa. Imamu Auza'i alikuwa amechukia na akasema, vipi umenileta makaburini na mimi nimekwambia nipeleke katika nyumba ambao watu hawasengenyi, hawachukii, hawafanyi kadha wa kadha wa kadha, mbona umenileta makaburini? Yule kijana akamwambia Imam Auza'i rahimahullahu ta'ala kuwa sehemu hii hapa makaburini, fahamu kuwa ndio utawakuta watu wa aina hiyo ambao unaotamani. Inatuonesha nini hadithi hii? Maadamu tupo katika ulimwengu huu, maadamu tupo katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, fahamu hayo mambo matatu huwezi kuyakwepa. Huwezi ukakwepa kusengenywa, utasengenywa. Uwe mwema utasengenywa, uwe mwovu utasengenywa, uwe mtu wa kawaida utasengenywa. Pia jambo la pili la kuzungumzwa vibaya, utasengenwa, utachukiwa, utafanywa husda. Fahamu kuwa haya mambo matatu min lawazimi hayati linsania, ni lazima kwa maisha ya mwanadamu. Sasa ndugu yangu, kitu ambacho natakiwa kifahamu kuwa maadamu tupo katika ulimwengu huu, wewe elekeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu, mushtakie mambo yako Mwenyezi Mungu, lakini usiangalie kwa kufanya jambo lako kawatizama binadamu. Binadamu kila mtu ana muono wake, lakini fahamu kuwa taka ni radhi ya Mwenyezi Mungu, nataka ushauri mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maadamu ukitaka kwa binadamu, kila mtu ata fikra yake na utapelekwa katika fikra ya kila mmoja na utakuwa umefeli mambo yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi